Akizungumza mbele ya waandishi wa habari leo jijini Dodoma, Mkurugenzi Mkuu Konga, ikiwa ni siku moja kupita kwa tangazo la kufanyiwa maboresho katika utaratibu wa usajili wa watoto kupitia mpango wa Toto Afya Card.
Kama ataenda sasa hivi atapata huduma. Utaratibu wa bima unakutaka uchukue maamuzi mapema kabla janga halijakufikia. Kwa hiyo unavyoenda mapema zaidi ndio na muda wewe kupata huduma inakuwa mapema zaidi kuliko kusubiri. Sasa kuna wale wanaosubiri mpaka mtoto aumwe ndio aanze taratibu za kujiandikisha, huyu atachelewa. Lakini leo tumetoa tangazo, jana tumetoa tangazo, ukajiandikisha mapema, basi na maana ikija kutokea mtoto, maana bima ni kabla ya kuugua. Utaratibu wa bima unaingiliwa vibaya na utaratibu wa malipo ya papo kwa papo. Yaani mtu anataka mtoto anaumwa ndio aje alipe bima hapo pakapate matibabu. Ndio maana utaratibu mwingine tuweka miezi 3 kusubiria.
Katika hatua nyingine, Konga amesema kwa watoto chini ya miaka 5 ambao wanashindwa kupata ufafanuzi watumie fursa ya matibabu bila malipo katika vituo vya afya kama ilivyoainishwa kwenye Sera ya Taifa ya Afya 2007.
Zungumzia kuhusu watoto ndio tulikuwa tunawaangalia hapa, tukaingiza kwenye huo utaratibu. Bima nyingine zinaendelea kama kawaida. Kuna watoto ambao wako chini ya miaka 5 hawajaanza shule. Jukumu la kulea, kutunza watoto hawa serikali bado imeweka kipaumbele. Wote tunafahamu kuna sera ya serikali ambayo watoto wanapata matibabu bure kwenye vituo vya hospitali vya serikali. Kwa hiyo tutoe rai tutumie njia hiyo kwa wale watoto ambao ni chini ya miaka 5 ambao hawajaingia shule. Na maana kuanzia miaka 0 mpaka 5 atatumia njia hiyo. Kama ikitokea kwa baba yake au kwenye familia nafasi zimejaa, amekosa vigezo.
Oliver Nyariga, EATV.
Kama ataenda sasa hivi atapata huduma. Utaratibu wa bima unakutaka uchukue maamuzi mapema kabla janga halijakufikia. Kwa hiyo unavyoenda mapema zaidi ndio na muda wewe kupata huduma inakuwa mapema zaidi kuliko kusubiri. Sasa kuna wale wanaosubiri mpaka mtoto aumwe ndio aanze taratibu za kujiandikisha, huyu atachelewa. Lakini leo tumetoa tangazo, jana tumetoa tangazo, ukajiandikisha mapema, basi na maana ikija kutokea mtoto, maana bima ni kabla ya kuugua. Utaratibu wa bima unaingiliwa vibaya na utaratibu wa malipo ya papo kwa papo. Yaani mtu anataka mtoto anaumwa ndio aje alipe bima hapo pakapate matibabu. Ndio maana utaratibu mwingine tuweka miezi 3 kusubiria. Zungumzia kuhusu watoto ndio tulikuwa tunawaangalia hapa, tukaingiza kwenye huo utaratibu. Bima nyingine zinaendelea kama kawaida. Kuna watoto ambao wako chini ya miaka 5 hawajaanza shule. Jukumu la kulea, kutunza watoto hawa serikali bado imeweka kipaumbele. Wote tunafahamu kuna sera ya serikali ambayo watoto wanapata matibabu bure kwenye vituo vya hospitali vya serikali. Kwa hiyo tutoe rai tutumie njia hiyo kwa wale watoto ambao ni chini ya miaka 5 ambao hawajaingia shule. Na maana kuanzia miaka 0 mpaka 5 atatumia njia hiyo. Kama ikitokea kwa baba yake au kwenye familia nafasi zimejaa, amekosa vigezo.